Usisahau.
HARMONIZE ametangaza kuondoa nyama uzembe ambazo zilikuwa zinampa of course kashikashi alipokuwa akijaribu kufanya baadhi ya mambo mengine ambayo yalikuwa yanahitaji wepesi. Na HARMONIZE pia ametangaza rasmi kuanzia siku hii ya leo kuwa sehemu ya wasanii ambao watakuwa na mionekano ambayo itampa heshima na vile vijembe ambavyo amekuwa akivipokea kutoka kwa wasanii wengine. Nadhani kuanzia siku hii ya leo, mara baada ya yeye kuweza kutangaza kwamba hatokuwa tena na nyama uzembe ndani yake, basi atakuwa ni sehemu ya wasanii ambao watakuwa wanaangaliwa, picha nyingi zinapigwa, lakini pia atakuwa ni sehemu ya watu ambao wana uwezo wa kutengeneza mambo mengine makubwa, kwa mfano muonekano kwenye matangazo na mambo mengine pia ambayo HARMONIZE atakuwa anapokea kutokana na muonekano mpya ambao atakuwa anaonekana. HARMONIZE kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram ameweza kutuinform ya kwamba kuanzia siku hii ya leo muonekano wake mpya utakuwa ni muonekano ambao mwana HAS_BILLION unautazama kupitia hii video ambayo unaitazama right now. Ametuelekea hii akiwa Ghana, eneo linajulikana kama Accra, Ghana, ambapo yeye anajua ni nini ambacho anakifanya, lakini pia kikubwa zaidi ni kwamba HARMONIZE anatambua ni kwa nini ameamua kufanya hivyo. Miongoni mwa sababu za msingi zaidi nadhani ni kulingana na maneno mengi sana kuwa mitandaoni, watu wanazungumza mengi kuhusiana na muonekano wake. Baadhi ya watu wanamuita Bosi Kitambi, mimi huwaga namuita moja kati ya watu ambao wana fight. Na tukija kwenye uhalisia, HARMONIZE ni miongoni mwa wasanii ambao nadhani wamejaliwa mionekano ile ya miili mikubwa kwa sababu ya vile ambavyo yeye binafsi anaonekana. Ukienda kwenye familia yake, of course pia kuanzia baba na mama, nimefanikiwa kupata nafasi ya kuweza kutazama mionekano yao. Ni watu ambao wamejaliwa kuwa na miili fulani hivi, sio watu ambao wamekonda ama wembamba sana, no. Ni watu ambao wamejaliwa kuwa na miili, na kwa upande pia wa HARMONIZE imejitokeza, na of course pia unaweza ukaliona hilo, na yeye ni kama vile amerithi muonekano, amejaliwa kuwa na mwili tofauti na vile ambavyo watu wengine kama HAS_BILLION anavyoonekana. Lakini pia mwana HAS_BILLION ni moja kati ya good news kutoka kwa HARMONIZE ni kwamba mashabiki wameweza kuipokea habari hii kwa ukubwa, tofauti na vile ambavyo maybe huenda hata yeye mwenyewe alikuwa anategemea. Yaani unaambiwa ndani ya dakika 4 mara baada ya HARMONIZE kuweza kudodokezea muonekano wake mwingine mpya ambao atakuwa anaonekana nao, tayari watu zaidi ya 2417 walikuwa wameshaachia maoni yao kulingana na kile ambacho HARMONIZE alikuwa amekiweka hewani. Na kwa asilimia kubwa, kwa kile ambacho mimi nilikuwa nimekiona mara baada ya kuweza kuitazama hii akaunti yake ya Instagram, nikagundua idadi kubwa sana ya watu ambao wamecomment pale, wameenda kumsifia. Wameona HARMONIZE anachokifanya ni kitu kikubwa, wameona HARMONIZE kile alichokipanga ni moja kati ya mambo mazito zaidi. So ikawa ni moja kati ya big time ya kuweza kushare na kila ambaye amepata nafasi ya kuweza kukutana na kile ambacho alikuwa amekiposti. Sasa mimi naomba nikusomee baadhi ya comment kadhaa za watu ambao wamejitokeza kwenye akaunti yake ya Instagram mara baada ya HARMONIZE kuweza kushare na sisi hiki ambacho ameweza kukishare. Wa kwanza kabisa ni msanii maarufu ambaye ameweza kutengeneza naye wimbo ambao unaenda kwa jina la Ushamba Remix, ambapo mle ndani amejitahidi kuflow na kuimba kwa lugha ya kigeni. HARMONIZE anasikika akiwa na lugha ya kutumia lugha Amina akiwa anaimba kwa kutumia lugha ya Kiingereza, lakini pia HARMONIZE anasikika akiwa na flow fulani hivi ambayo imebadilishwa na slang ya uimbaji wa lugha ya Kiingereza. So ni moja kati ya big time ambayo ameweza kuipokea kutoka kwa moja kati ya watu ambao ameweza kushirikiana nao, na mimi naweza nikasema kwamba ni moja kati ya watu ambao wamemsupport ama wamemsaidia kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia mwana HAS_BILLION, kama umepata nafasi ya kuweza kuipata airtime ya kuangalia namna ambavyo pia baadhi ya mashabiki ambao walikuwa kidogo wana diss, yani ambao hawajapendezwa kabisa na kile ambacho HARMONIZE anakifanya ama huu muonekano, kuna baadhi ya watu ambao hawampendi by nature, yani hivyo imekaa hivyo, yani nao pia wameweza kuachia maoni yao, na mimi pia nimepata nafasi ya kuweza kuyatazama maoni ambayo ameweza kuiachia, nikagundua pia na wao pia kwa namna moja ama nyingine wameweza kuishow love kwa kile ambacho kimeweza kufanyika. Lakini kuna baadhi ya watu ambao wamekuja kumshauri HARMONIZE, wakamwambia HARMONIZE, Keep it up brother, yani keep it up. Unayo kila sababu ya kuweza kusonga mbele, unayo kila sababu ya kuwa mtu mkubwa zaidi kama ambavyo wewe unatamani kuweza kuwa. Maneno ni sehemu ya kila ambacho watu wameumbwa nacho. Kwa hiyo wewe kwa sababu tayari umeamua kufanya hivyo, basi pambana, show them that you can. Akupande wa Naira Marley alikuja akasema let's go, let's go baby, let's go. Akasema hivyo, yani bwana, twenzetu tukawaoneshe what we do and how we do this game. So ilikuwa ni moja kati ya comment ambayo nimeipokea pia nikashare kwa ajili ya mwana HAS_BILLION. Nikaipata pia comment kutoka kwa Malika, anasema King of Tanzania ni music aka the number one. I call you the number one. Ikawa ni moja kati ya comment pia ambayo nimeipokea nikasema sina budi kuweza kushare na kila mwana HAS_BILLION, lakini pia kuhakikisha kwamba kuna story ambayo inapita ama comment nzuri na mbaya pia mbaya pia ambayo ameweza kuishare kwenye hii account yake ya Instagram, ili kila mwana HAS_BILLION ayapate mapokeo yote ambayo mimi nimeweza kuyapokea. That's how we do. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wameweza kuja kumtania kwa kile ambacho HARMONIZE alikuwa amekiposti. Kwa mfano kuna mtu anaitwa Oscar, mmoja kati ya watu wangu ambao wamekuwa ni wafuatiliaji sana wa social media platforms. Amecheka kwa kuachia emoji 4 hivi na then akasema njomba nchumari, eh? Moja kati ya comment pia ambayo nimeipokea na nikasema hii ni comment kwa kila mwana HAS_BILLION, na ninapokuwa nimeipata hii inakuwa ni sahihi kwa ajili yako na nakuwa siruhusu ipite mbali ya uwepo wako. Kutoka kwa mtu anaitwa Momo, by the way, anasema pasua pasua anga, kwani kuna mijitu huku roho zitawatoka. Yeah, akawa amesema hivyo. Lakini pia nikaipata comment nyingine pia kutoka kwa Sam, anasema my G, this is more than love man, this is more than love. Lakini pia kuna comment nyingine nimeipokea kutoka kwa Sports Court, ananiambia Hamo, yani wewe hawezi chochote kile. Akataja ile kauli ambayo aliwahi kuitaja Baba Levo. Kama ukuwahi kuisikia, kuna kauli fulani hivi ambayo aliweza kuipost kwenye account yake ya Instagram, na mara baada ya Baba Levo kuweza kuipost pia kule akawa amefuta baada ya muda mfupi, then ikawa imeisha hivyo. Mimi nikaipata nikasema kila mwana HAS_BILLION inabidi atambue kwamba HARMONIZE ametangaza live kuweza kuyaondoa manyama uzembe. Leo atakuwa ni HARMONIZE mpya ambaye wengi wanatamani kumwona kwenye muonekano mzuri zaidi. Kazi yangu mimi ni kuhakikisha kwamba kuna story ambayo inakupita 24/7. Kazi yako wewe iwe moja, kuhakikisha kwamba umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili ukawe mtu wangu wa kwanza kuzipokea update zetu kila tunapokuwa tumeziweka one. I'm out.
Asante Mungu, leo ni siku nyingine na kuja mbele yako Baba, nina ombi jingine Baba, wendo kimbilio, sina tena mwingine, sina cheki, nina furaha kama watu wengine. Yes, naitwa Kala Jeremiah, nawatakia heri ya Christmas na mwaka mpya kupitia HBTV. Respect.